Right. Tarehe 20, tarehe 17 kama sijakosea, ikiwa ni siku ya Ijumaa mwezi Juni mwaka 2022, tukiwa tumesalia chini ya miezi miwili tu tuzame ndani ya uchaguzi mkuu. Kama kawaida, ikiwa ni Ijumaa lazima nikudondoshee mzigo, manake dawa ya deni lazima ulipe. Siku hii ya leo tutakuwa tunazungumzia mada nzito, mada ya mapenzi. Unajua wengi wakisikia mapenzi kidogo damu inachemka, lakini leo acha tuone vijana wanasema nini kuhusiana na hili swala. Ni swala ambalo vile vile limewateka wengi tu. Vijana wengi haswa wavulana wanalalamika pesa zao zinaliwa, wengi wanalalamika sijui huyu atekeleze majukumu ya kwake. Wacha leo tuzame ndani tuone mabinti vile vile wavulana wanasema vipi kuhusiana na swala nzima tu. Tutakuwa tunauliza maswali baadhi ya Wakenya. Safi. So tunaendelea na swala letu. Wacha tutakuwa tunazungumza na baadhi ya wanadada tu vile vile wa Kenya waweze kutuambia. Wacha tuone mwanadada hapa mmoja aweze kutuambia moja mbili tatu kuhusiana na swala nzima hili la mapenzi. Mwanadada, karibu. Baadhi ya wanadada unajua wengine kidogo usiogope kamera. Unaitwa nani?
Naitwa Nimo.
Kidogo weka changamka changamka. Wacha. Unaitwa?
Naitwa Nimo.
Aha, tunaungana mwanadada mmoja hapa kwa jina la Nimo. Wacha tuone anasema vipi. Naam, nataka nikuulize swali tu la mapenzi. Je, uko tayari kuhusiana na hili swali?
Eh, niko sawa.
Aha. Nakuuliza swali la kwanza linakuja aje? Yule mtu wa kwanza kukuvusha daraja, yani kupeleka upande wa pili wa studio, bado uko na yeye?
Hapana.
Mbona?
Sasa tuliachana.
Mbona uliachana? Shughuli yako ifanya au vipi?
Ah, ni smash and pass.
Yule wa kwanza ilikuwa smash and pass.
Eh.
Aha. Naam.
Juu hatukuwa tunapendana.
Aha.
Mm.
Swali la kwanza nakuuliza, swali la pili nakuuliza hivi. Sasa hii ukapatana na you are dating, right?
Mm.
Aha, you are dating. Kisha the friend to your boyfriend, your fiance, akwambie kwamba like mmekrashiana, anakutaka pia yeye kimapenzi and he's serious about it. At the same time pia wewe kuna venye unamfilia. Then anakuambia mcheze chini. But kumbuka unapenda huyu mtu wako. Je, utafanyaje? Utamwangusha au vipi?
Ah, siwezi mwangusha.
Kwa hivyo the friend to your fiance anakuhitaji, mmekrashiana nyinyi wote na anakuhitaji akupeleke upande wa pili wa studio.
Kama niko na feelings kwake nitampea.
Utamwangushia? Kisha itakuwa long lasting au?
Eh. Huwezi jua, huwezi jua.
Asante.
Perfect.
Huyo ametueleza kwamba labda kwa mfano ana mtu kisha rafiki wa kwake amkrashie, atamwangushia. Vile vile acha tuzame ndani vile vile tuone tunapatana na gwiji hapa. Wacha tuone anatueleza vipi. Vipi brother?
Fiti sana, uko aje?
Aha, mimi niko fit, labda kwako.
Hata mimi niko fiti.
Labda utueleze unaitwa nani?
Mi naitwa HK.
Eh?
HK engine ya usanii.
HK.
HK yani.
Kwa in full inaitwa nini?
Naitwa Hope Kid yani.
Hope Kid. Ehe, naam Hope Kid. Karibu ndani leo tunaulizana maswali kuhusiana na swala nzima la mapenzi hili. Nakuuliza mwanadada wako wa kwanza. Mwanadada wako wa kwanza ambaye mlivuka naye upande wa pili wa studio mkavuka daraja. Ungali naye mpaka sasa?
Kidogo mambo ilikuwa tafash kidogo, lakini tunashukuru hamna, alhamdulillah.
Aha. Mambo ilikuwa tafash.
Mambo ilikuwa tafash kidogo, lakini tunashukuru, tutasema nini?
Aha. Inamaanisha sasa hivi vitu haziendi sawa.
Ah, tuko na mwingine bado ambao tunasukuma sukuma na yeye.
Aha. Yule wa kwanza, yule mrembo wako wa kwanza ambaye ulimtoa ubikira. Je, ulipata uzito wowote ule au wewe unapata milango ambayo tayari ishafunguliwa?
Mi kwanza huyo wa kwanza usikii nilifinya vizuri properly.
Eh? Uli?
Nilifinya yani
Unasema ulifinya kushoto au kulia?
Ai, zote mbili sasa nilishikilia zote mbili sasa.
Ehe.
Sasa kufinya yani naona ai, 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 mali ilikuwa tight tena safi. Lakini yani mali ni legit.
Ma legit.
Ngawaletea legit.
Asante.
Eh.
Baadhi wa Kenya tu wanasema masuala yao tu, anasema yeye alipatana wake na akafinya, alitumia mikono yote miwili, alileta upande wa kushoto, akaenda upande wa pili, akafinya vilivyo. Hao ni baadhi ya Wakenya tu wanatoa maoni ya kwao. Wacha tuone vile vile nimwalike binti mwingine nione anasema vipi kuhusiana na swala nzima hili, maanake kila mmoja ana maoni ya kwake. Unajua Kenya tuna freedom of expression. Vile vile tunaungana moja kwa moja na binti mrembo hapa. Kweli sura inauza, lakini ukitaka tukutane Tendi Blue. Na mwanadada karibu. Unaitwa nani?
Winnie.
Winnie. Winnie, Winnie jina tamu. Na kuona kidogo unasikianga kuna natumai kuna wengi kule nje wanakula kwa macho.
Wako?
Sana, wengi sana.
Wanakula kwa macho.
Sana.
Right. Naam, naomba nikuulize swali moja tu. Wewe like kwa mapenzi ni style ipi ambayo ushaipata au labda ukipatana na mtu wa kwako una feel like umwangushie, ni style ipi ambayo unapenda?
Style, you mean
Mkiwa upande wa pili wa studio. Asante. Unajua hizo ni terms zenye tulikuwa tunatumia mwaka wa 2001 huko. Kwa hivyo ni ipi ambayo unapenda?
Missionary.
Missionary, labda kwa yule ambaye haelewi tuweke sawa, ndio ipi?
Missionary ile ya wazazi.
Ile wazazi. Alafu unafinywa kufinywa. Asante.
Hiyo ni kama, okay, it's called, in short, it's called making love, not fucking.
Making love.
Yeah, hizo zingine it's just fucking. Hizo doggy, sijui cowgirl, that is just fucking. But missionary, you are making love na that person.
Asante. Utayasikia leo. Acha tuulize swali la kwanza, swali la pili. Nakuuliza hivi. You are in a relationship, right?
Yeah.
Kwa mfano you are dating, then upatane na a friend of yours, a friend to your fiance ambaye una date na yeye sahi, kisha amekukrashia, but for your case hauna feelings kwake.
Yeah. Sina feelings.
Nakwambia hauna feelings kwake, nakwambie I have some cash here like 50,000, umwangushie na ikuwe chini ya maji. Je, utafanya vipi?
And I don't have feelings. Me
Hauna feelings kwake, lakini ni mihela. Unajua tunaangalia hapa mihela.
Okay, me kama niko na feelings, I'll definitely smash.
Aha. Na kama una feeling, we are looking in a scenario whereby hauna feelings kwake, lakini totally you are bankrupt, hauna kitu na anakuangushia 50,000.
Ni pesa. Ah, siwezi.
Huwezi dondosha?
Siwezi.
Aha.
It goes with feelings. Everything ina deal na feelings.
Swafi, swali la mwisho, swali la mwisho. Ebe wako ambaye mnadate, mnapendana, kisha kwambie Winnie, I have 100,000 bob here, nataka nikupe kisha tuachane. 100,000 na unampenda, je, utafanya nini?
Nachukua.
Ha?
Nachukua.
Ulikuwa unampenda?
Mm.
So inamaanisha ulikuwa unapenda pesa?
Tuachane.
Aha.
Like anipatie
Akupe 100K na aseme muachane.
Muachane.
Aha.
Nachukua na aende break, akimaliza arudi tuendelee.
Asante. Hayo ni baadhi ya Wakenya tu wakitoa maoni yao kuhusiana na swali nzima la mapenzi. Mengi utayasikia tu, manake ningezama ndani ungezidi kucheka. Hayo ni wachache tu. Je, jiulize tungezidi ndani tutafanya nini? Shukrani za dhati. Tukutane tena juma lijalo, panapo majaliwa. Sauti ya Simba, Beki Manmaker, nimeenda.